J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Mambo vipi kaka?
Shwari kwema?
Shwari.
Shwari.
Kwa majina ni nani?
Mimi bwana Mr. Mchopa, Hamza Mchopa.
Hamza Mchopa, wewe ni supporter timu gani?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Umesikia mdau aliyotoka hapa. Cha kwanza yeye ametia mkwala, amesema anaahidi goli 8 kwa kocha wao ambaye amekuja hapo, Ramovic. Wewe tathmini yako kwa watani wako ni ipi? Kuanza kubadilisha pale, tumeona benchi la ufundi ameondoka msaidizi, ameondoka kocha mkuu.
Mimi kwanza kwenye hizi ngonjera za huku kwanza, ngoja kwanza niende kwenye timu yetu ya taifa ambapo nadhani kesho kutwa au kesho tunacheza. Mimi nadhani ni wakati wa timu ya taifa na kwa Watanzania kwa ujumla, japo timu yetu tia maji tia maji, lakini kushikana kwa pamoja. Na kushikana kwa pamoja sababu tunahitaji point 3 kutokana na jinsi wale jamaa walivyo.
Tia maji na maana una uhakika nayo.
Mpaka sasa hivi tuko nafasi ya 3, tuna pointi zetu 6. Tuliharibu mechi za mwanzo. Mechi ya tuna pointi 7. Tuliharibu mechi ya mwanzo na Ethiopia sababu viongozi hawakuwa serious. Wachezaji wa kujaribu. Kwa hiyo tulioyapata ndo hayo. Ina maana bado sisi timu yetu ya taifa tunaonekana kama tunajaribu jaribu. Lakini si haba. Tumejikongoja kongoja hivyo hivyo tumepata pointi 7. Kwa hiyo kesho wachezaji wapunguze makosa madogo madogo. Hata ile mechi na Ethiopia tungekuwa tunacheza na wachezaji ambao waliokomaa experience, kwa sababu walikuwa tuliwaacha wamiliki mpira, tuliwaacha waliingia kwenye box letu, eneo la hatari. Manula kuna save kama 3 alizifanya ambazo ni 1 against 1 na mpinzani. Ile ni mbaya. Wao tunacheza na wale jamaa wana striker ambaye anacheza Dortmund. Ni watu ambao wako timamu, kuna watu wanacheza Ukraine, kuna yani watu wa Ulaya. Kwa hiyo tukifanya makosa, hii ndoto ya kwenda AFCON mwakani tutaisikia, tutaiona kwenye television. Wachezaji wavuje jasho mara mbili ya pale ambapo walivyo, wafunguze makosa madogo madogo ili tufanye nini tuweze kuqualify. Yani uwezo wao tunao, kwa sababu wale jamaa kuna vitu vidogo vidogo tunazidiana. Quality hasa wale eneo la mbele. Yule mtu sio mchezo. Yani yule mtu ndo tukija kwenye vilabu vyetu tunatakiwa striker kama yule. Yani vilabu vyetu hivi unapomiliki striker kama yule wa kuamua matokeo, yani yeye timu anaibeba mgongoni mwake. Kwa upande wa timu yetu ya taifa, kwanza tujiombee heri, kama mama ameshasema kwamba tunakwenda bure kama kawaida wa Tanzania. Kwa hiyo tuwe kwa pamoja, kwa sababu tutapata nafasi nyingi. Mwaka 2027 tuna nafasi ya kuandaa AFCON. Kwa hiyo sisi ni nafasi yetu kwenda kuqualify msimu unaofuata ili kuwatengeneza wachezaji vizuri na kuweka nchi kwenye mazingira ambayo salama. Kwa kwenye timu ya taifa, mimi nadhani dua letu wa Tanzania wote, ukiacha na itikadi zetu za Uazamu Yanga, Uazamu Simba, nidhani tuombe kwamba wachezaji wetu waamke salama, watu wa perform kwa mia kwa mia ili waweze kufanya nini msimu unaofuata wa mashindano ya AFCON, na sisi tuweze kukaa kwenye television tukiwaangalia kina Manula, kina Mzize, kina Bacca, kina Kapombe, ili na sisi tufarijike.
Sasa tubaki hapo hapo upande wa benchi la ufundi, kwako wewe comment yako ni ipi? Tukiona kwenye mitandao ya kijamii wengi, hususan mechi ya juzi ambayo tumecheza dhidi ya Ethiopia, walikuwa wakizungumza kwamba mbinu za kocha anazuia muda mwingi, lakini bado tunashambuliwa, watu wanafika golini.
Mimi nadhani sasa hivi TFF na serikali kwa ujumla na Wizara ya Michezo wawekeze kwenye benchi la ufundi makocha wa maana wenye mbinu, kwa sababu hawa ni makocha wetu wazawa. Kukaa kwenye benchi la ufundi, lakini pia walete kocha kama tuko serious. Sisi tunashindwa hata na nchi kama Burundi inazalisha makocha bora. Tunashindwa na nchi ndogo ndogo inazalisha makocha bora. Makocha wetu wanashindwa kwenda kufanya kazi nchi za jirani. Kwa hiyo tuna uhaba wa makocha na ufinyu wa makocha. Kwa hiyo tunachokwenda sasa hivi tunakwenda kwa sababu ya uzawa. Lakini si kwamba tunawadharau, ni makocha wazuri, lakini tunahitaji tupate kocha ambaye mkubwa atatuletea mipango ya miaka mpaka 5 mpaka 10. Na tusie kama vile washabiki ambao ni kawaida yetu, anapokosea labda tuanze kumzonga. Hapana. Tuajiri kocha, tunampa mipango kama alikuwa yule Kim Poulsen na mwenzake yule. Yule mwenzake alikuwa timu ya vijana, mwenzake alikuwa national team senior. Wale tungewaacha walikuwa tayari washatengeneza program nzuri. Wachezaji walikuwa wanatoka huku under 20, under 17 wanakuja senior team. Hile ndivyo wanavyofanya. Yaani uzalishaji wa wachezaji sisi bado. Na ndio maana sasa hivi bado tunaendelea kubahatisha. Tunaangalia Ukraine, kuna mchezaji anacheza daraja la 3, tunaangalia bado tunapapasa. Hatuna mpango maalum wa kuweza kuzalisha wachezaji bora kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Na si sababu kwamba ligi Ndivyo soka lilivyo la dunia la sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunabaki kwenye zama zile. Kwa sababu tunaomba kwamba yani TFF kama kuna au na serikali kwa ujumla, kama kuna kurudi kwenye uraia pacha, tufanye hivyo kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Kwa sababu tuna taifa kama Komoro, mataifa haya Madagascar tulikuwa sisi tunawapiga, lakini sasa hivi wako juu, walikuwa na mipango wakawekeza. Timu kama Senegal iliwekeza karibu miaka 15 mpaka inakuja kuwapata wakina El Hadji Diouf, inakuja kuwapata kina Tony Silva, kina Bibu Bey na huyu kocha wao. Unaona, sisi tunashindwa kuwekeza, yani tunataka ile, yani mchezaji from nowhere hatujui katokea wapi. Pap tunamuita timu ya taifa. Tukihesabu hapa mchezaji kwa mfano Kibabage amekuwa kwenye makuzi mazuri ya mpira. Ametoka Serengeti Boys ambao wana misingi wameanzia chini. Lakini unaona kama wachezaji wengi tunaokota okota. Yani fighter Abdulrazak Hamza ametoka hapa, hatumjui alikuwa nani. Ametoka kule Simba tumemwokota ndo tunamleta. Wakina Baka hatujui makuzi yao ya mpira. Hilo ndo kitu mitano mfululizo tuna, yani wale wachezaji ambao tumewazalisha waendelee kufanya nini, kupata nafasi ya kucheza au tuwapeleke nchi mbalimbali kama, lakini sio tunapiga ma time kila siku, kwa tutakuwa tunafeli. Hiyo ni kwa upande wa timu ya taifa, lakini mimi naomba kwamba timu ya taifa kwa kesho Mungu awajalie wakitumia nguvu, kwa sababu wale hawatuzidi sana kwenye quality, yani mmoja mmoja, sisi tuweze kupata matokeo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools.